Kiwanda cha mbao kimeteketea kwa moto maeneo ya Ubungo Riverside jijini Dar es Salaam, ambapo zimamoto wameweza kufika katika eneo hilo ili kuweza kudhibiti moto huo ambao chanzo chake kilikuwa bado hakijafahamika. Mara baada ya kukutana na mmiliki wa kiwanda hicho aliyefahamika kwa jina la Bwana George Charles leo Februari 5 mwaka 2025, ameweza kuelezea namna ambavyo moto huo ulianza mpaka hatua za uokoaji wa zimamoto zilivyoendelea.
Kwa majina naitwa George Charles, ni mmiliki wa ofisi ambayo imeungua kwa moto. Ilikuwa ni karakana kwa ajili ya kutengeneza furniture aina zote. Ilikuwa ni ghorofa juu na chini. Kwa hiyo mmiliki wa eneo ni mama mwenye nyumba pale ambaye pia na nyumba yake ilishika moto wakati moto umetokea pale. Nilikuwa natoka hapa eneo la tukio kwenda Riverside, ila kuna mtu akaniambia, "George, angalia pale juu kuna moto." Kwa hiyo moto ulianzia kwenye nguzo ya umeme ambayo ina nani chuma ambayo inapokea umeme wa TANESCO kuingiza kwenye ofisi yao kwa majirani. Ilipiga shoti ndio ikashika moto, kwa sababu ofisi yetu imejengwa kwa mbao na yenyewe ikashika moto kwa haraka na ndio iliyoathirika, kwa sababu nyumba zingine kwa majirani zimejengwa kwa tofali.
Bwana George ameeleza kuwa moto huo umesababisha hasara za takriban milioni 60 ikiwemo mashine, mbao za kutengenezea samani, ofisi pamoja na sofa za wateja ambazo zilikuwa zimekamilika tayari, ilikuwa bado kupelekwa tu. Bwana George ameongeza kwa kusema kuwa moto huo umesababishwa na shoti ya umeme ambapo ofisi nzima imeweza kuteketea, kwani ofisi hiyo iliweza kutengenezwa kwa mbao kuanzia chini mpaka juu ya paa. Taarifa kamili zitaendelea kutolewa mara baada ya uchunguzi kamili kuendelea kukamilika. Jina
Ya vitu vya wateja ambao wameplace order kwa ajili ya kuwafanyia kazi na zilikuwa mwishoni. Zipo kama milioni 15 zilizokuwa zinatakiwa ziondoke wiki hii. Lakini pia kulikuwa na mashine zetu sisi za kufanyia kazi. Kuna material kama ambao hizi unazoziona hapo nje, zingine tunachukua kwa nini wanaita kwa kuaminiwa ili ufanye kazi afu baadaye ulipe. Thamani ya milioni 2.5 zote zimeungua hapo, lakini ofisi yenyewe pamoja na mashine vyote vimeteketea. Na makadirio ina range kwenye zaidi ya 70, inafika 70. Kwa sababu jengo lenyewe tu ilikuwa na gharimu milioni 27 mpaka 28 kwa hesabu ambazo nilizitumia kujenga. Asikuwa na bima kwa sababu tulikuwa tuna mkakati wa kujenga display kwa juu. Kwa hiyo tulipanga kwamba tukimaliza display jengo litakuwa na thamani ambayo mtu akiona anaweza akakubali kukata bima. Sasa nilikuwa sijajua utaratibu wa eneo la kupanga na bima vina uhusiano gani, kwa sababu lazima pia na mwenye eneo aweze kuhusika.
langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.